Wivu muhimu hasa kwa mali yako, unajua lazima uwe na wivu. Ningekuwa nasikiliza au nahisi, ningekuwa nishaachana na Roma siku nyingi sana. Naamini kile ambacho yeye ananiambia.
Yes, kupitia Carrymastory TV bana, leo tuna exclusive nzuri sana, tunapiga story na Shemela, shemeji yetu mwenyewe, au sio? Mama Ivan, mke wa Roma, Mrs. Roma mwenyewe, tunaye leo kwenye exclusive interview kupitia Carrymastory. Mami, mambo?
Poa, vipi?
Fresh.
Fresh.
Mbona tabasamu?
Tuendelee. Amna, nimefurahi tu kuwaona.
Nice to meet you. By the way, huwa na hamu sana nikusana na wewe. Unajua sometimes huwa nakuonaona tu kwenye mitandao ya kijamii, leo uso kwa uso na wewe. Au sio? Mambo yaje lakini?
Poa.
Mishe, biashara, maisha yakoje?
Mungu anasaidia kwa kweli, kila kitu kiko sawa, vitu vinaenda vizuri.
Hii pia ambayo unakuwa comfortable zaidi, tukukuita Mama Ivan, tukukuita mke wa Roma, tukukuita Mrs. Roma, hii pia ambayo unakuwa comfortable zaidi au tukuita tu Nancy?
Yote nakuwa comfortable kwa sababu zote ni vyeo vyangu, Mama Ivan, Nancy, Mrs. Roma, mke wa Roma. Unachokisikia wewe kwako kina unafuu, niite hicho hicho.
Mtu labda akikuita mke wa Roma, uone kama inakuvunjia heshima, atakiwa kuita labda Mrs. Roma hivi au akuite labda Mama Ivan ndio ina sound vizuri.
Ukiniita mke wa Roma wala hainivunjii heshima, ni sawa, kwa sababu mimi ni mke kweli wa Roma, kwa hiyo ni sawa tu.
Hivi mna muda gani sasa hivi kwenye ndoa?
Kwenye ndoa miaka, ndoa tumefunga 2015. Kwa hiyo miaka almost 5 hivi.
Waga mna utaratibu labda inapofikia mwaka fulani huwa mnafanya labda kasherehe ndoa yenu imedumu na vitu kama.
Sisi ndoa yetu tumefunga karibu na birthday ya Ivan. Sisi tumefunga tarehe 3, Ivan kazaliwa tarehe 4. Mara nyingi tukifanya party ya Ivan ndio hapo hapo tunafanya na anniversary.
Sawa. By the way, mtoto wako anaitwa Ivan, mwingine wa pili ambaye ni wa kike umemuita nani hivi?
Ivy.
Ivy. Haya majina ya kizunguzungu mnatoa wapi?
Ivy ni jina ambalo mimi nilikuwa nalipenda before hata sijazaa mtoto. Ivan ni jina ambalo alikuja nalo baba, yani Roma, nilikuwa nataka kuita Ibra, Roma. Kwa hiyo sijui alitoa wapi, ila mimi ni jina ambalo nililisikia muda mrefu na nikawa nalipenda hivyo.
Najua ile kimila ama nyumbani nyumbani watu wanasemaga kuna majina ambayo waga mkiitana watoto mkiwaita labda kuna mazingira fulani hivi ni ya urithi labda.
Hayo majina kwa maana kwamba watoto wangu wana majina hayo ya nyumbani?
Labda ni ya kuna labda mtoto wa ndugu yako alikuwa anaitwa fulani, mwisho wa siku kama
Hapana, mimi hapana. Mimi nilipenda hilo jina kutoka kwa mtoto wa Beyonce.
ndio kamuita. Kwa hiyo wewe role model wako Beyonce?
Hapana, nilipenda tu jina la mwanae.
Okay. Hivi pale by the way tunafahamu Roma hayupo muda mrefu sana Bongo, na miezi mingapi?
Miezi 8.
Miezi 8, muda mrefu.
Sana.
Pale Ivan anapokuwa analialia bana, mama nimemisi baba na nini, huo unatengeneza mazingira gani ya kumaintain kumtengenezea mazingira mazuri mtoto?
Tunampigia video call, anaongea na watoto wake hivyo kwa muda mrefu. Basi watoto wanajisikia furaha, siku inakuwa imeisha.
Yes, ile inakuwa wanakuwa comfortable zaidi.
Sana, wana enjoy japo wanatamani kumuona mtu, uwepo wake kabisa yule ni mzuri zaidi, lakini wana enjoy, wanasahau kama baba yupo.
Na wewe pia ukimiss call nyingi sana. Kwa siku labda mnaongea mara ngapi?
Kama dozi.
Wacha.
Kama dozi ya malaria, asubuhi, mchana, jioni hivyo.
Na yeye akikumiss call nyingi sana. Sababu labda let's say unavyokuwa busy yeye anakupigia huwa ama.
Chat, nikiwa busy sana ni tunaishia kwenye kuchat chat sana. Ila nikiwa niko na free time tunaenda video call.
Sawa. By the way, moja kati ya issue kubwa ambayo pia inazungumzwa na hata pia kwenye juzi kati nilikuona kwenye IG yako uliposti kuhusiana na jinsi ambavyo Roma amekaa muda mrefu kule Marekani na nini. Kuna kitu ambacho pia ulikiposti kwenye Instagram, uliandika maneno marefu kidogo hivi. Ka caption ilikuwa karefu kidogo hivi, sio mbaya. Nikasema tu nitakapomuona Mrs. Roma itabidi akifafanue, maana uliposti huko na Stamina. Ulichangamsha pale kwenye IG kidogo na ukaandikaje, unajua Ulimwambiaje Roma? Kuchelewa kurudi hivyo shemeji yangu Sharobwenzi Stamina yupo ujue na ananijali sana ujue shauri zako. Nikasema mama yangu tena hii ulikuwa na maana gani?
Ndio kama ulivyosema tunachangamsha kidogo IG. Tumepoza. Unajua ukipoa sana unakuwa kama mgonjwa saa nyingine unakuwa hata pia anamshtua shtua huko. Alikuwa anasubiri corona, basi corona ishaanza kuisha, ajipange arudi. Kidogo namtia wasiwasi, akipata wasiwasi anawahi kurudi anakimbia. Lakini hamna lolote lingine.
Uone kwamba jinsi ambavyo watu wanasema kwamba bana Roma amekaa muda mrefu na mke wa Roma hawezi kuhandle hiyo situation, kwa maneno ambayo pia unayoona unaandika kwenye IG, watu wanaweza kuhisi kama kuna kitu kinaendelea.
Kutokana na kazi ambazo anafanya baba watoto na ninachokifanya mimi naona ndo vizuri, kwa sababu unatengeneza watu wazidi kuwaongelea. Unavyoongelewa zaidi kwa kazi yake ni faida kwake pia, kwa sababu mke wa Roma kaandika hichi, watu wataanza kumpekua Roma, mwisho wa siku wanarudi pale pale kaka tuchat, kaka tuchat wakiview, tunaongeza subscribers, tunaongeza viewers, hela inaingia nyingi pia, watoto wanaenda shule. So mbaya
Sawa, na by the way umezungumzia kuhusiana na Kaka Tuchat, kuna line moja kidogo Roma, I mean Stamina alizungumza kwenye Kaka Tuchat pale, anasema kuna mchezaji wa Yanga anapita pita kidogo pale na nini nini. Ni kweli kuna mchezaji wa Yanga anapita pita pale nyumbani?
kiukweli. Kwanza hata hiyo timu ya Yanga mimi siijui, yani sifuatilii mpira, sina ninachokijua. Kwa akisema mchezaji wa Yanga labda na wenyewe ndio hayo tunaosema kutaka tu kunogesha, kwa sababu yeye ilitokaga ile skendo, labda wife katembea na mtu wa Simba, wakaona labda safari hebu tuongelee Yanga kidogo hivyo, kubalance mashabiki wote wote hivyo. Lakini mimi sina mtu ambaye namfahamu Yanga wala mchezaji wala viongozi wala chochote, sina ninachokijua kuhusiana na Yanga.
Ila sometimes kuna watu wanasumbua sumbua DMC kwa sababu unaona mwamba hayupo, watu wanazama DM.
Ukiwa mwanamke kikawaida, kusumbuliwa ni vitu vya kawaida, lakini kwa DM sijui nasumbuliwa sumbuliwa, hapana, sijawahi.
Watu waone kwamba huyu ni mke wa mtu jamani.
Huku kupita pita mtaani kuna wengine labda hawakujui, unaweza ukasimamishwa hata dada habari, ni vitu vya kawaida. Kwanza msichana ya kusimamishwa, yani usiposimamishwa bana wewe labda unagundu bwana. Kusalimiwa tu jamani, ni vitu vya kawaida. Dada mambo safi, umependeza, asante, ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo watu wakianza mambo yao unawaambia mimi mke wa mtu jamani, naomba mniache.
No, sio lazima ujieleze. Mimi kutwa niko na pete. Kwa hiyo yani mtu akiangalia anaona automatically ni mtu ambaye ameolewa. Kwa hiyo mtu ambaye anajitoa akili kukutongoza, ametumia nguvu ya ziada sana. Na inategemea umempokea vipi kwenye sura yako. Mwingine ukimwangalia tu hivi anaogopa.
Sawa. Anyway, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlikuwa wasimamizi wazuri sana wa ndoa ya Stamina, na by the way pia juzi kati pia Stamina alitoa ngoma ambayo inaelezea kuhusiana na ndoa yake na nini, vitu vikawa vingi sana, na wewe ulipost kwenye IG yako na vitu ambavyo pia uliviandika, nikasema da, nikimuona mke wa Roma inabidi tutumuulize pia kuhusiana na kile ambacho ulisema moja, ulizungumzia kuhusiana na issue ya ndoa pale. Uliongea maneno mengi sana. Nataka kufahamu kuhusiana na wewe ni mtu ambaye pia nimekuona unajaribu jaribu sana kuhusiana kuirudisha rudisha ile ndoa. Vipi? Tuweke clear. By the way pia Stamina amezungumza kwa upande wake, Vero najua pia unawasiliana naye. Tuweke clear pia.
Yaani kuhusiana na ndoa ya Stamina, kiukweli mimi sitaki kuiongelea sana kwa sasa hivi. Sitaki kuongea kwa sababu nahisi ni vitu ambavyo vimebakia viko mikononi kwa wazazi na viongozi labda wa dini huko. Kidogo kwetu lishatoka. Japo as marafiki tunajaribu kuwashawishi kila mmoja wao waweze kupatana, kwa sababu tunaamini hadi wanaenda kufunga ndoa ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikibariki.
Lakini Ishemu wewe ulikuwa msimamizi wa ndoa ujue, wewe na Roma.
Wanakwambia sisi ugomvi unapoanza naanza level ya wale wasimamizi. Tukishindwa sisi tunamuongeza mshenga. Tukishindwa sisi washenga na wasimamizi linaenda kwa wazazi. Kwa hiyo saizi kwetu kote nahisi limepita, liko pengine. Japo kama marafiki tunabakia kushawishi ile kawaida.
So kama mtu wa karibu, uliplay part gani na umefikia hatua gani labda kuwarudisha, kuwaweka pamoja wawe karibu labda?
Naomba tuliache hilo kwanza, tutaliongelea siku nyingine tukiwa na majibu kamili.
Na wewe mara mwisho umewasiliana lini na Vero?
Vero Juzi, jana, yani tunawasiliana. Yeah, tunawasiliana sana.
Lakini mara nyingi wanakuulizia Mwamba yupo?
Hapana, mimi nikimpigia Vero siku mbili tatu hizi sijaongea naye kuhusiana na hayo mambo yao. Ndio as I told you kwamba tuyaache yako kwa wazazi. Kwa hiyo na mimi sitaki kuwa nikashindwa kumpa mtu hata ile uhuru wa kuwasiliana na mimi, kisa anajua nikiongea na Nancy ataniuliza mambo fulani. Tunaongea mambo yetu mengine tofauti. Yeah.
I hope ni mtu ambaye pia unatembelea sana mitandao ya kijamii na vitu ambavyo pia unakutana navyo ni kuhusiana na posti labda za wasanii wenzake na Roma, au sio? Na juzi kati pia tumeona posti ya Roma akimshauri mshikaji wake Nay wa Mitego akamuombe msamaha mama yake kwa kile ambacho ametoa nyimbo mpya, I think umeiona ile. A comment yako kuhusiana na nyimbo mpya kwanza ya Nay wa Mitego, umeona ile nyimbo au hujaiona?
Nimeiona.
Ama uliona post ya Roma? Hebu tuzungumzie post ya Roma jinsi ambavyo kama mzazi.
Nyimbo nimeiona hivyo.
Kama mzazi, najua Ivan na dada yake, kama mzazi, post ya Roma anamshauri Nay wa Mitego akamwombe msamaha mama yake.
Ipi hiyo? Kama vile imenipita hiyo, sijaionaona.
Hujaiona post ya Roma? Kwa hiyo Roma umwangalie kwenye IG yake.
Maybe sijatembelea kwenye mitandao ya kijamii kwa muda mrefu kidogo.
Na ili battle la Nay wa Mitego na Roma pia umeliona na imani, sio?
Hapana. Kwani wana battle gani labda?
Na battle linaendelea kwenye Instagram pale, maana Roma alimshauri Nay akamwombe msamaha mama Nay, lakini pia baada ya Nay kumshauri akabidi naye amwandikie bonge moja la barua.
Sasa mimi kwa kifupi, Nay, Roma ni wasanii, wana mambo yao maybe ambayo mimi siyajui, yako nje. Yaani siyafahamu na ukaribu wao mimi siujui vizuri. Mimi Nay najua as msanii kwa mbalimbali nafahamu ni shemeji, rafiki wa Baivan, lakini ukiniuliza mimi pia ukaribu na Nay sina. Kwa sitaki kuingilia sana mambo yao, nikawa yule mke fulani hivi ambaye anaingilia vitu visivyomuhusu. Mimi sijui, sitaki kuongea sana hivyo.
Kwa hiyo Nay hajawahi kuja hata siku moja nyumbani
Sijawahi kumuona.
zaidi ya Stamina na Moko.
Stamina ya Moko. Yeah. Watu ambao wanawasiliana nao ni hao Moko, Stamina, Billnass. Yeah, sijui kama kuna mwingine nimemsahau. Ila hao wapo, nawaona mara kwa mara, tunawasiliana mara kwa mara.
Na hizi stories za watu wanadai kwamba Roma alienda Marekani ili aachie ngoma, hizi stories zinazungumza mtaani pia ni za kweli?
Hapana, alienda na kazi zake tofauti. Sio hata kwa ajili ya kuachia ngoma. Sio kweli.
Sawa. Da, Nancy wewe mpole mpole sana. Yaani upole umezidi yani. Roma ndo anakuchangamshaga tu juu.
Ndio. Hilo nalijua.
Sawa. By the way pia juzi kati nimekuona kwenye IG yako umeposti ukadai kwamba kumbe Kituga ni ndugu yako muda mrefu na wewe ulikuwa ulijui. Ulijuaje na ilikuwa kuwaje Kituga msanii wa Alikiba, I mean?
Sio kama nilikuwa sijui. Ila mimi na yeye hatukuwahi kukutana. Ila nimeandika tu nilikuwa sijui basi. Keituga ni ndugu wa anti yangu, yani mke wa mjomba wangu. Keituga ni ndugu yake. Baba mkubwa na mdogo na anti yangu. Kwa mara nyingi hata tukiwa na anti wanamuongelea zile, unajua kiomom, kifika nyumbani K nini, katoa nyimbo, yani zile pale nyumbani. Lakini sasa tunajua sina ukaribu naye, sijawahi hata kupost yani kuhusiana na kazi zake kiukweli, japo ukifika home ndugu yako katoa nyimbo, naachaga hivyo. Juzi kati kulikuwa na msiba, tukaenda familia nzima kwenye msiba, ndo baba yao mdogo amefariki. Nikakutana naye ndo tukaanza zile, wewe huyu ndugu yako hivyo. Nikamwambia mimi namfahamu, tukakumbatiana hivyo ile. Ni ndugu yangu na nafahamu, ila hatukuwahi kuonana. Ndo tumeonana juzi kwenye msiba.
Kwa nini wewe sasa ulikuwa unataka kuweka open? Kwa sababu najua angekuwa ni mdada mwingine, unajua watu wanakuwa na shobo sana na mastaa. Unajua zile, mimi fulani ni ndugu yangu.
Maybe ukaribu, sina ukaribu naye. Sasa kwa nini nianze kumshobokea? Hakuwahi kunifollow, sikuwahi kumfollow. Hadi juzi ndo nimemfollow hivyo.
Ni ukaribu ambao watu, yani usije ukamposti mtu afu yeye mwenyewe akakaa huko mbele au pembeni ya watu akasema yule naye, au unamposti mtu hata kulike tu anashindwa, unajua inaumiza kidogo. Kwa hiyo ndio maana niliacha hivyo. Siku ambayo tumekutana at least nimejua okay, yeah, basi.
Kiroho safi, hapa tunaongea kiutu uzima na nini, kiroho safi ya moyoni sasa ya. Baba Ivan yuko nje muda mrefu sana. Kama mwanamke una handle vipi situation ya mambo ya ndani?
Yaani ndio umesema kiutu uzima.
Tunaongea kiutu uzima.
Hamna, kawaida, kwani kuna shida gani yani?
Maana maneno yamekuwa mengi, hata ukiangalia post ya Nay imekuwa ni maneno mengi sana.
Wanaongea sana, wanafuatilia vitu vingi sana. Maybe hawajui wanamuongelea mtu gani, unajua eh? Au sijui niongeaje.
Tunasema kwamba bana haya mambo yalikuwa labda wale watu wa zamani, lakini pia wadada wa siku hizi hawezi ku maintain.
Mimi nabakiaga kusema kwamba mtu ahisi kile ambacho anakiamini yeye kwake ni sahihi. Akiamini kwamba yule mke wa Roma ni muuni, sawa. Akiamini yule anaweza kumsubiri mume wake, sawa. Siwezi kuchukua akili za watu wote nikawashawishi kile ambacho ninakifikiria mimi au ninachokifanya mimi. Hakuna ambaye anaweza kuamini kwa sasa hivi. Kwa hiyo acha kila mtu ajue anachokijua yeye. Iwe hivyo, mimi kwangu ni sawa.
Yale mapicha picha ya Roma kule Marekani kule, waga ya kumizumizi.
Kama mwanamke kidogo kaloka na
Kila ni mapicha unampigia pigia simu, Baba Ivan vipi tena hizi picha vipi tena?
Wivu muhimu hasa kwa mali yako, unajua lazima uwe na wivu.
Kwa hiyo unaweza kaniambia hata yeye mwenyewe kule ana maintain kwamba bana mimi nikirudi Bongo Mama Ivan ndo
Ningekuwa nasikiliza au nahisi, ningekuwa nishaachana na Roma siku nyingi sana. Naamini kile ambacho yeye ananiambia. Sometimes unaweza ukasikia hichi lakini ukimuuliza akakwambia no, basi naamini yeye ambacho ananiambia. Kwa hiyo naamini ananisubiria. Acha jipe moyo.
Anarudi lini?
Corona yakiisha, ndege zikianza kuja, atakuja.
Tuende kumpokea port pale na matarumbeta uongo.
Lazima. Tena mimi mtoto wa Uswahilini. Nachukua vile vigoma vinaitwa vya Uruguay. Naenda kumpokea.
Okay.
Na mimi na nyinyi mtakuwepo.
Na lazima hilo tena lazima. Ivan mbele hapo.
Na dada yake hivi.
Roma, I mean Stamina.
Ataingia ndege saa ngapi? Kwa tunaenda airport kumsubiria baby.
Okay. Bana, tumekuwa na time nzuri sana kwa ajili ya kupiga story na Mama Ivan, mke wa Roma. By the way, pia umesikia baadhi ya comments na mashabiki ambazo walikuwa wanazungumzia kuhusiana na issue nzima. Mimi ni Roger, asante sana kwa time yako. Have a good day.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.